Msingi ukiangalia wote wana haki kwa sababu wameshughulika na kuipata hiyo kazi. Sasa mimi ninakoelekea kule, baba anajulikana ni mmoja, lakini huku baba mkwe unamjua. Kwa nadhani ungenishukuru pengine kwa hilo, kwa sababu nimekupunguzia mzigo wa maswali ambayo usingekuwa na majibu yake kiurahisi.
Majibu ya Manyanya siku zote huwa ni mepesi sana na mafupi mno, ambayo yanasababisha anayemsikiliza apate hasira au atulize hasira. Mambo hayo yote mawili yanaweza kumkuta yule anayemsikiliza Manyanya. Na kwa namna hii kama unavyotazama, basi bado kuna kazi kubwa sana, maana hii inakwenda kumfanya mama yake na Vai pia Vai wote wawili kwa pamoja waweze kuwa watu wakatili sana, waweze kupata roho mbaya. Kumbuka mama yake ameweza kumwahidi kitu kwamba lazima aweze kulipiza kisasi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Swali linabaki, je, watafanya nini Violet pamoja na mama yake? Basi yote yako hapa ni kualike. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Karibu na hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kutufuatilia hapa, basi hakikisha unatuangalia na basi hakikisha unatutazama na kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kwetu. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza, basi nikualike, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Vai, kwa sababu tayari haya ameshamkuta na jinsi ambavyo alivyokuwa akilia, ama hakika ni swala kubwa sana ambalo kiuhalisia ukilifikiria linaumiza sana sana, linakonga nyoyo na ukilifikiria kiundani na kiuhalisia, basi linafikirisha sana mno sana sana. Basi tuweze kuendelea na kama nilivyokujuza, huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuanze moja kwa moja, hasa tukianzia na tukio zima. Kwanza kabisa, wakati anakuja huyu ambaye ni mamake na Vai, alikuja akiwa na hasira sana, na alijua atakavyomwambia tu basi huenda kuna vurugu au watajibishana sana maneno mengi mengi. Alijua hilo litakwenda kutokea, lakini kimekuja kuwa kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyotegemea. Maana Manyanya ni mtu ambaye anaonekana hajali sana. Siku zote amekuwa akimwambia kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu hakutegemea jinsi ambavyo alimshawishi Vai wakarudiana. Yani kirahisi rahisi tu, usiku mmoja tu anashangaa wamekumbatiana. Alishangaa sana kweli kweli. Haijapita masaa anaambiwa kwamba Vai ameenda kutoa ujauzito. Ni kitu ambacho kiuhalisia. Alafu Vai anakuja tena analia, anasema yule mwanamke amejifungua ambaye ni Matilda, kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kumchanganya huyu mama. Lazima mawazo yake ya kusema kwamba Manyanya ni mchawi basi yapo. Lakini yote kwa yote, kwa upande wangu, lakini kwa upande wako, ni yupi wa kumlaumu hasa kwa upande wa Vai pamoja na Manyanya? Yupi wa kumlaumu? Yupi aliyesababisha hapa? Kwa sababu ukijaribu kutrace mipaka au kutrace yani tangu zamani jinsi gani ilivyokuwa, ukijaribu kuangalia kwamba chanzo ni nani, je, chanzo ni tunaweza tukamweka Matilda kwamba ndio chanzo au na Vai anachangia kwa kusababisha yote hayo? Wewe ndio ni miongoni mwa watu ambao unayo sababu ya kutujuza. Pia una nafasi ya kutujuza hapo kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, kwa upande wako unahisi chanzo ni nini cha haya yote na hadi hali iliyofika hivi sasa Vai aweze kuondoka, maana hapo ndoa hamna tena, kwa sababu Manyanya atakuwa anaelekea kwa mtoto wake, atakuwa anapiga simu aongee na mtoto. Itafika hatua itabidi sasa awe nalala huko huko kwa mtoto pia, ile kutoa care kama alivyotoa pesa sijui laki ngapi, 500,000 hizo, basi ni vitu ambavyo siku za mbeleni vitamuumiza sana na vitamkwaza sana Vai. Yani hapa ndoa itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kipi ambacho unachoweza kumshauri Vai kwa sasa aweze kukifanya kutokana na hali iliyopo kwa sasa? Unaona nafasi hapo kwenye comment, naomba unijuze kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia au umekuwa ukifuatilia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii. Kwa upande wangu nikwambie tu kama nilivyojuza katika upande wa nilivyoanza, nilisema kwamba kwa sasa huyu Vai anakwenda kupata hasira na kuweza kubadilika moyo kabisa. Kama alivyobadilika akaamua sasa na yeye awe muuni, akaenda kwa Jordan, akaenda kwa bodaboda. Sasa hivi anataka awe na roho mbaya.
anakwenda kuwa na roho kama ya Kathe. Kathe anakwenda kuwa roho ya Kathe ya kuua, yani yupo tayari aweze kumwekea juisi sumu yeyote yule aweze kufa kwa sasa hivi. Lakini pia huyu mama na yeye kachanganyikiwa kabisa, kaumizwa sana na vitu ambavyo vinatokea. Kwa hivyo na yeye pia kajengeka hali fulani hivi ambayo kiuhalisia inamfanya na yeye awe miongoni mwa watu ambao watakuwa na hasira mno sana dhidi ya Manyanya. Kwa hivyo kitu kinachokwenda kutokea ni kitu cha moto sana. Lakini katika hii hatua iliyopita, kabla sikujuza mengi katika hatua inayofuata, tumekutana na sini kadhaa. Sini ya kwanza ilikuwa ni pale tulipoishia, lakini sini nyingine ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa akipiga simu kutoa shilingi 500,000. Lakini sini nyingine ambayo imeweza kuibua hisia kali sana ukiachana na ile ya mwishoni, lakini hisia zimeibuka hasa Mdeme alivyomfukuza yule kijana wetu, ambapo tunajua kabisa chanzo kwa sisi watazamaji tunajua chanzo, lakini pia kwa upande wa Aileen yeye hafahamu chochote kile, lakini kaanza kupata mashaka. Tukija katika upande wa pili pia tumeweza kuona nani ameondoka pale Siboma, na sasa je, maisha gani ambao wanakwenda kuishi? Hicho kitu ndicho ambacho hamu kubwa ya wengi wanatamani kuweza kukiona kwamba je, ni wapi wanaelekea, ni kipi wanaenda kufanya, mambo gani wanaenda kuyafanya. Basi ni jambo ambalo linatarajiwa na linafikiriwa sana kuwa ni jambo ambalo litakuwa zuri na jema zaidi, hasa kwa wapenzi wafuatiliaji wa tamthilia hii ya Dunia. Kwa hivyo wanakuja kufuata ni kwamba wanaamua kwenda kuishi maisha yao kwa sasa kama mke na mume, lakini wao wameamua waweze kufanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha wanafanya yote ili kusudi kuweza kuishi vizuri, kwa sababu imetokea. Lakini kama ulivyogundua ni kwamba Mwamba mwenyewe kamkubali, ametokea kumkubali, lakini je, maisha yatakuwaje? Lakini tu nikwambie kwamba hapa kinachokwenda kutokea, atakwenda kufuatilia aweze kujua yule ambaye ni mke wa Mdeme, aweze kufuatilia, aweze kufahamu kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hivyo ndilo swala zima ambalo linakwenda kufuata, hasa kwa wale wapenzi ambao wamekuwa kutufuatilia zaidi na zaidi. Shout sana kwa wale ambao wamekuwa wakisubscribe kwenye channel hii pia kutufuatilia vizuri kabisa. Basi kwa leo naweza nikasema sina ziada, huku tukimalizia katika tukio zima la wale vijana au wale mabinti wakina Mima pamoja na Kipepeo ambao wanazidi kupamba moto. Lakini tuliweza kujuza ni kwamba yule binti ambaye alikuwa anaitwa Jia aliweza kuelekea kule kijijini. Kwa hivyo nahisi hali yake inazidi kuendelea vizuri. Katika sini inayofuata tutaweza kumuona pia, tuweze kujua ni kipi kinachoendelea. Cha msingi, kama ni miongoni mwa watu ambao kufuatilia na kuweza kuifurahia tamthilia hii, basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Majibu ya Manyanya siku zote huwa ni mepesi sana na mafupi mno, ambayo yanasababisha anayemsikiliza apate hasira au atulize hasira. Mambo hayo yote mawili yanaweza kumkuta yule anayemsikiliza Manyanya. Na kwa namna hii kama unavyotazama, basi bado kuna kazi kubwa sana, maana hii inakwenda kumfanya mama yake na Vai pia Vai wote wawili kwa pamoja waweze kuwa watu wakatili sana, waweze kupata roho mbaya. Kumbuka mama yake ameweza kumwahidi kitu kwamba lazima aweze kulipiza kisasi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Swali linabaki, je, watafanya nini Violet pamoja na mama yake? Basi yote yako hapa ni kualike. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Karibu na hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kutufuatilia hapa, basi hakikisha unatuangalia na basi hakikisha unatutazama na kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kwetu. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza, basi nikualike, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Vai, kwa sababu tayari haya ameshamkuta na jinsi ambavyo alivyokuwa akilia, ama hakika ni swala kubwa sana ambalo kiuhalisia ukilifikiria linaumiza sana sana, linakonga nyoyo na ukilifikiria kiundani na kiuhalisia, basi linafikirisha sana mno sana sana. Basi tuweze kuendelea na kama nilivyokujuza, huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuanze moja kwa moja, hasa tukianzia na tukio zima. Kwanza kabisa, wakati anakuja huyu ambaye ni mama yake na Vai, alikuja akiwa na hasira sana, na alijua atakavyomwambia tu basi huenda kuna vurugu au watajibishana sana maneno mengi mengi. Alijua hilo litakwenda kutokea, lakini kimekuja kuwa kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyotegemea. Maana Manyanya ni mtu ambaye anaonekana hajali sana. Siku zote amekuwa akimwambia kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu hakutegemea jinsi ambavyo alimshawishi Vai wakarudiana. Yani kirahisi rahisi tu, usiku mmoja tu anashangaa wamekumbatiana. Alishangaa sana kwelikweli. Haijapita masaa anaambiwa kwamba Vai ameenda kutoa ujauzito. Ni kitu ambacho kiuhalisia. Alafu Vai anakuja tena analia, anasema yule mwanamke amejifungua ambaye ni Matilda, kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kumchanganya huyu mama. Lazima mawazo yake ya kusema kwamba Manyanya ni mchawi basi hapo. Lakini yote kwa yote, kwa upande wangu, lakini kwa upande wako, ni yupi wa kumlaumu hasa kwa upande wa Vai pamoja na Manyanya? Yupi wa kumlaumu? Yupi aliyesababisha hapa? Kwa sababu ukijaribu kutrace mipaka au kutrace, yani tangu zamani jinsi gani ilivyokuwa, ukijaribu kuangalia kwamba chanzo ni nani, je, chanzo ni tunaweza tukamweka Matilda kwamba ndio chanzo au na Vai anachangia kwa kusababisha yote hayo? Wewe ndio ni miongoni mwa watu ambao unayo sababu ya kutujuza. Pia una nafasi ya kutujuza hapo kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, kwa upande wako unahisi chanzo ni nini cha haya yote na hadi hali iliyofika hivi sasa Vai aweze kuondoka, maana hapo ndoa hamna tena, kwa sababu Manyanya atakuwa anaelekea kwa mtoto wake, atakuwa anapiga simu aongee na mtoto. Itafika hatua itabidi sasa awe nalala huko huko kwa mtoto pia, ile kutoa care kama alivyotoa pesa sijui laki ngapi, 500,000 hizo, basi ni vitu ambavyo siku za mbeleni vitamuumiza sana na vitamkwaza sana Vai. Yani hapa ndoa itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kipi ambacho unachoweza kumshauri Vai kwa sasa aweze kukifanya kutokana na hali iliyopo kwa sasa? Unaona nafasi hapo kwenye comment, naomba unijuze kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia au umekuwa ukifuatilia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii. Kwa upande wangu nikwambie tu kama nilivyojuza katika upande wa nilivyoanza, nilisema kwamba kwa sasa huyu Vai anakwenda kupata hasira na kuweza kubadilika moyo kabisa. Kama alivyobadilika akaamua sasa na yeye awe muuni, akaenda kwa Jordan, akaenda kwa bodaboda. Sasa hivi anataka awe na roho mbaya, anakwenda kuwa na roho kama ya Kathy. Kathy anakwenda kuwa roho ya Kathy ya kuua, yani yupo tayari aweze kumwekea juisi sumu yote yule aweze kufa kwa sasa hivi. Lakini pia huyu mama na yeye kachanganyikiwa kabisa, kaumizwa sana na vitu ambavyo vinatokea. Kwa hivyo na yeye pia kajengeka hali fulani hivi ambayo kiuhalisia inamfanya na yeye awe miongoni mwa watu ambao watakuwa na hasira mno sana dhidi ya Manyanya. Kwa hivyo kitu kinachokwenda kutokea ni kitu cha moto sana. Lakini katika hii hatua iliyopita, kabla sikujuza mengi katika hatua inayofuata, tumekutana na sini kadhaa. Sini ya kwanza ilikuwa ni pale tulipoishia, lakini sini nyingine ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa akipiga simu kutoa shilingi 500,000. Lakini sini nyingine ambayo imeweza kuibua hisia kali sana ukiachana na ile ya mwishoni, lakini hisia zimeibuka hasa Mdeme alivyomfukuza yule kijana wetu.
Ambapo tunajua kabisa chanzo kwa sisi watazamaji tunajua chanzo, lakini pia kwa upande wa Aileen yeye hafahamu chochote kile, lakini kaanza kupata mashaka. Tukija katika upande wa pili pia tunaweza kuona nani ameondoka pale Siboma, na sasa je, maisha gani ambao wanakwenda kuishi? Hicho kitu ndicho ambacho hamu kubwa ya wengi wanatamani kuweza kukiona kwamba je, ni wapi wanaelekea, ni kipi wanaenda kufanya, mambo gani wanaenda kuyafanya. Basi ni jambo ambalo linatarajiwa na linafikiriwa sana kuwa ni jambo ambalo litakuwa zuri na jema zaidi, hasa kwa wapenzi wafuatiliaji wa tamthilia hii ya Dunia. Kwa hivyo wanakuja kufuata ni kwamba wanaamua kwenda kuishi maisha yao kwa sasa kama mke na mume, lakini wao wameamua waweze kufanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha wanafanya yote ili kusudi kuweza kuishi vizuri, kwa sababu imetokea. Lakini kama ulivyogundua ni kwamba Mwamba mwenyewe kamkubali, ametokea kumkubali, lakini je, maisha yatakuwaje? Lakini tu nikwambie kwamba hapa kinachokwenda kutokea, atakwenda kufuatilia aweze kujua yule ambaye ni mke wa Mdeme, aweze kufuatilia, aweze kufahamu kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hivyo ndilo swala zima ambalo linakwenda kufuata, hasa kwa wale wapenzi ambao wamekuwa kutufuatilia zaidi na zaidi. Shout sana kwa wale ambao wamekuwa wakisubscribe kwenye channel hii pia kutufuatilia vizuri kabisa. Basi kwa leo naweza nikasema sina ziada, huku tukimalizia katika tukio zima la wale vijana au wale mabinti wakina Mima pamoja na Kipepeo ambao wanazidi kupamba moto. Lakini tuliweza kujuza ni kwamba yule binti ambaye alikuwa anaitwa Jia aliweza kuelekea kule kijijini. Kwa hivyo nahisi hali yake inazidi kuendelea vizuri. Katika sini inayofuata tutaweza kumuona pia, tuweze kujua ni kipi kinachoendelea. Cha msingi, kama ni miongoni mwa watu ambao kufuatilia na kuweza kuifurahia tamthilia hii, basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante. Majibu ya Manyanya siku zote huwa ni mepesi sana na mafupi mno, ambayo yanasababisha anayemsikiliza apate hasira au atulize hasira. Mambo hayo yote mawili yanaweza kumkuta yule anayemsikiliza Manyanya. Na kwa namna hii kama unavyotazama, basi bado kuna kazi kubwa sana, maana hii inakwenda kumfanya mama yake na Vai pia Vai wote wawili kwa pamoja waweze kuwa watu wakatili sana, waweze kupata roho mbaya. Kumbuka mama yake ameweza kumwahidi kitu kwamba lazima aweze kulipiza kisasi. Kwa hivyo hicho ndicho kinachokwenda kutokea. Swali linabaki, je, watafanya nini Violet pamoja na mama yake? Basi yote yako hapa ni kualike. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Karibu na hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kutufuatilia hapa, basi hakikisha unatuangalia na basi hakikisha unatutazama na kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kwetu. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza, basi nikualike, lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri Vai, kwa sababu tayari haya ameshamkuta na jinsi ambavyo alivyokuwa akilia, ama hakika ni swala kubwa sana ambalo kiuhalisia ukilifikiria linaumiza sana sana, linakonga nyoyo na lina ukilifikiria kiundani na kiuhalisia, basi linafikirisha sana mno sana sana. Basi tuweze kuendelea na kama nilivyokujuza, huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuanze moja kwa moja, hasa tukianzia na tukio zima. Kwanza kabisa, wakati anakuja huyu ambaye ni mama yake na Vai, alikuja akiwa na hasira sana, na alijua atakavyomwambia tu basi huenda kuna vurugu au watajibishana sana maneno mengi mengi. Alijua hilo litakwenda kutokea, lakini kimekuja kuwa kitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyotegemea. Maana Manyanya ni mtu ambaye anaonekana hajali sana. Siku zote amekuwa akimwambia kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu hakutegemea jinsi ambavyo alimshawishi Vai wakarudiana. Yani kirahisi rahisi tu, usiku mmoja tu anashangaa wamekumbatiana. Alishangaa sana kweli kweli. Haijapita masaa anaambiwa kwamba Vai ameenda kutoa ujauzito. Ni kitu ambacho kiuhalisia. Alafu Vai anakuja tena analia, anasema yule mwanamke amejifungua ambaye ni Matilda, kitu ambacho kiuhalisia kinazidi kumchanganya huyu mama. Lazima mawazo yake ya kusema kwamba Manyanya ni mchawi basi hapo. Lakini yote kwa yote, kwa upande wangu, lakini kwa upande wako, ni yupi wa kumlaumu hasa kwa upande wa Vai pamoja na Manyanya? Yupi wa kumlaumu? Yupi aliyesababisha hapa? Kwa sababu ukijaribu kutrace mipaka au kutrace yani tangu zamani jinsi gani ilivyokuwa, ukijaribu kuangalia kwamba chanzo ni nani, je, chanzo ni tunaweza tukamweka Matilda kwamba ndio chanzo au na Vai anachangia kwa kusababisha yote hayo?
Wewe ndio ni miongoni mwa watu ambao unayo sababu ya kutujuza. Pia una nafasi ya kutujuza hapo kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, kwa upande wako unahisi chanzo ni nini cha haya yote na hadi hali iliyofika hivi sasa Vai aweze kuondoka, maana hapo ndoa hamna tena, kwa sababu Manyanya atakuwa anaelekea kwa mtoto wake, atakuwa anapiga simu aongee na mtoto. Itafika hatua itabidi sasa.